Me, I can't allow that. Ati tuendelee kuhangaishwa kila saa. Na hii mafuta niko naye. What? Takata mtu masikio, takata mtu mguu. Tulienda na Bishop Muturi na ndege akiwa kule kwa abiria kale kule mwisho kale ka tukutuku. Sasa nikaona nini? Nikauliza ule msichana wa ndege, hostess, sio manamba, shut up. Wewe baba yako ni manamba, si manamba gani na si matatu? Hao watu wa matatu nao kila siku ni matatu, sio naongea mambo ya Emirates. Na wengine mnababaishwa na wazazi sana. Wazazi, umeoa juzi tu, mtu anakuletea mtoto kwako ati usomeshe dada yake, msomeshe akiwa kwao.
Allah. Allah.
Usilete takataka kwa nyumba yangu. Halo? Umeoa juzi, miezi 6 haijaisha, umewekewa watoto hapo na nataka kukaa na nini? Mnataka kuangalia TV hapo mkiwa mmewekeleana miguu. Sasa kwa sababu ya hawa watoto, hiyo appetite haitaendelea.
Oh my God.
Leo mtu atoke hapa akijua Bwana atakupigania. I am here because God have fighten. I am here because God have fighten for me. Yeah? Nieleze hiyo English ni yangu. I married you with the English. Foughten. Fought for me. Fought. Eh? Fought for me. I'm here because God has fought or fought. Has fought for me. Mnielezee pole pole mafala hata tamjui America ni wapi, mnajua tu seven continent. Now reason. Yesu Kristo amelipa deni yako, hauna haja ya kuhangaika. Wakati wa Haruni walikuwa wanatoa kondoo inaenda inatupwa. Ukisimama hapa, hizo takataka za nyanya yako na nani yule ambaye alisema hautaendelea, tutakutana na yeye. Tunaenda na wewe, tunaenda as a battalion, tunaenda as a battalion. Kwa hiyo malaana zake na kwa familia kake hako, tunaenda kuwasiaga, watakulana, watakulana, watalewa na damu yao. Ni maandiko, it is written. Me I can't allow that. Ati tuendelee kuhangaishwa kila saa. Na hii mafuta niko naye. What? Takata mtu masikio, takata mtu mguu. Tulienda na Bishop Muturi na ndege akiwa kule kwa abiria kale kule mwisho kale ka tukutuku. Sasa nikaona nini? Nikauliza ule msichana wa ndege, hostess, sio manamba, shut up. Wewe baba yako ni manamba, si manamba gani na si matatu? Hao watu wa matatu nao kila siku ni matatu, sio naongea mambo ya Emirates. Sasa ati conductor gani? Ah, we naye kwenda. Conductor kwa ndege Emirates.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Nikamuita huyo msichana nikamupatia, nikamuuliza mileage zangu ni, akaniambia you have. Nikatoa bishop kule, nikamleta hapa business, nikatoka nikaenda first class, nikamwachia economy. You'll find pasture. You'll find pasture. Mbona hiyo English inanisumbua? Na kwa nini tunaendanga na wewe America na uniambii ninaongea English baya? I normally speak like that because very rarely we speak Kikuyu there. We speak only English. Those guys, they don't know English there. You know English there is very tight. They speak tea, tea. Can I have tea? Can I have water? See water.
Hey, Chineke.
Water. Hii kisungu yenu itabaki hapa tu airport hapa. Ukifika huko utashindwa ni ya nini? Maana wanaongea ingine.
Those who comes through me will find pasture. Sasa wewe na hata ulikosa kwenda university sababu ya karatasi moja, utanitisha nini?
Jesus Christ.
Ilikuwa ni ya mathematics ama ni ya nini? Hii karatasi yako. Kwani economy ndio ulikuwa unasomea? Ulikuwa unasoma economist. Karatasi kamoja. Wewe akikuoa ulimuuliza hiyo karatasi?
Is it your business?
Ama hiyo haihusikani na hiyo?
Sasa niliota.
Wewe ndio ulisema unataka kulala na mimi.
Waliniletea picha.
Ndio hiyo tulale na wewe. Sasa si ungeuliza ng'ombe kama wewe nitalala na wewe wapi?
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Don't cry. Do it.
Sasa hata hawa mapepo. Aliniambia ati awaleti ya kulala na wewe.
Sasa walileta tuko kwa kanisa.
Enda ukakae. Saa ingine wakikutuma kalala na mimi umuulize nimpeleke wapi sasa? Huyu mzee wa miaka 71 malingo na anointing hiyo yote watapigana na wewe na hawatakuweza.
God, thank you. God.
Wewe una mke pastor, ni pastor ama ni nani wewe? Unaendaga wapi? Unaendaga wapi? Shut up, si unijibu. Unafanyaga nini? Ama wewe si mwanaume?
Hey!
Hiyo nguvu uko nayo ya kukaa mwaka mbili, pastor Gomeno. Wewe ni malaya. Unadanganya watu. Hakuna mwanaume ameumbwa kama wewe. Hakuna. Hata Musa ako na mke wake.
That is a miracle.
Hata Haruni ako na mke wake. Hata mimi niko na mke wangu. Ule alikufa nikapewa mwingine. Wewe unakaaga kwa nini hivyo?
I can't accept that.
Muongo wewe. Unafanya masturbation. Unafanya masturbation. Shut up.
Oh my God.
Si ujibu. Unafanyaga nini? I prophesy to who? Una prophesy kwa nani? Umetoa wapi hiyo prophecy?
Unajua kijana alisema airport inauzwa, tukamcheka. Kijana alisema mnauzia airport wa Wahindi, tukacheka. Ngoja. Ile earthquake ilikuwa mwezi wa 7, sijui date 16 ama 18, 16 somewhere there. Mtu aende aconfirm. Mtu aende aconfirm. Watu wa geography, endeni mconfirm kama ma longitude na ma altitude na prime Greenwich what sijui whatever. Ama kwanza watu wa Nanyuki. Nanyuki kwanza kimbieni muangalie kama nini equator iko mahali ilikuwa. We, sahi Kenya hakuna mtu wa kuamini. Ah ah. Ah ah. Hiyo nimefikiria mtu aende aconfirm. Anything is possible in Kenya now. Juu unashindwa hii msoto iko hivi. Unaweza pata hatuko Kenya. Kenya ni kama ilisonga. Yaani wewe ushaiona jua wapi? Jua wewe ushaiona wapi jua? Jua kali Nairobi mwezi wa 9. Wewe ushaiona wapi? Mimi sidhani kama tuko Kenya. Hiyo earthquake naishuku. Watu wa geography nawaomba. Hebu endeni mtuangalie hizo ma longitude kama ziko venye zinakuanga. Ah, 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 ah. Ngoja tu. Ai, hapana. Anything is possible in Kenya. Kenya. Unaweza pata hatuko Kenya hata. Na tunasema tuko Kenya. Ai, kwanza hii msoto iko hapana, mimi sijaiona nikiwa nimesota hivi tena. Hebu mtu akimbia akaangalie.